Naam, kama nilivyoripoti hapo awali kuwa msiba wa dada yetu Joel kuwa pengine aungefanikiwa kuzikwa leo, lakini bahati nzuri mvua iliweza kukatika majira saa 11 hivi, saa 12 na kosa, ndo maiti iliweza kutolewa ndani na kuwekwa hadharani na kufanya zingine taratibu ambazo zinafanyiwaga marehemu. Ndo kama hivi ambavyo unavyoona, na hii ndo safari yake ya mwisho ya kumwaga ndugu yetu, dada yetu ambaye tulimpenda zaidi, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi yetu. Yes, taratibu zinaendelea kufanyika kama jinsi unavyoona hapo. Una mtazamo gani hiki ambacho kinaendelea kutokea hapa kwetu kambini Nyarugusu kuhusiana na vifo vya kutatanisha ambavyo vinatokea hapa kwetu Nyarugusu? Mtazamo wako ni muhimu sana hapo chini kwenye comment, tunaosoma na tufanyia kazi, tujirekebishe pale ambapo tunakosea ili mambo yazidi kuwa safi kabisa. Kupitia Varado Online TV utaendelea kuangalia msiba mwanzo mwisho mpaka malaloni. Mr. Baro, that's my name. Tukutane panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Tumetulia kwanza tusikie hotuba jamani, tumetulia kwanza.
Tariki 8 mwezi wa mwaka 2025. Hotuba ya marehemu. Majina ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Mkombozi Joela. Kuzaliwa kwa marehemu. Marehemu alizaliwa mnamo tarehe 25 za mwezi wa kwanza mwaka wa 2005. Marehemu ni mtoto wa jamaa ya Bashamakolo Bashimbema, nyumba ya Misoko. Wazazi wa marehemu. Baba wa marehemu aliitwa kwa majina ya yafuatayo: Jedone Kalonda wa jamaa ya Bashamakolo. Mama wa marehemu anaitwa kwa majina ya Rosa Monica wa jamaa ya Barundi. Elimu. Marehemu alikuwa mwanafunzi wa shule la sekondari Fraternite, kidato cha nne ndio aliishia. Marehemu alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu. Magonjwa yaliyompeleka marehemu hadi kifo. Marehemu aliumwa ugonjwa wa tumbo kuuma na upungufu wa damu mwilini. Matibabu. Marehemu alitibiwa kwenye hospitali kuu ya Wakongo. Alilazwa hospitalini muda wa siku 9 na siku ya 10 marehemu akafariki. 9 za mchana. Siku za marehemu alizoishi hapa duniani, marehemu aliishi miaka 20. Benumi wechi niyomo.
Simamia kule, simamia kule. Miwechi. Miwechi. Miomo. Miomo longe. Ono mwana nalenganya mwaungwa ya kemia. Yo tuma na ila miomo longe. Miwechi. Miomo. Twa ubakana mechwete mbuka iosa uno mwana. Twa ubakana lya bula. Twapata menge menge chamanga. Sheta tatoli na manga itenda. Benu batane ule emu etu yabengecha ine shina ositenda eno etu. Byanya bichi auno mwana. Bya ubakanya ine. Lomba kabile bitu bya depuis ayete uno mwana uchimi. Shishi ositenda eno etu lomba kaya tubengecha. Na tule na mbebe yani chamanga lomba kalwa tule mulenganye nyakyo uno mwana. Longe mtare ete chino charo shicha chiminine na obele binge bitu ete bino. Sabino bitu bimoto ubakanya baka. Bitu bitoembebwa na byatolwe. Hapana bino. Eno etu yato ubakanya manga tule mona longe losuku. Anga ona ba enge etu tatwa isemba iba bibyo. Twatenda anga ona ba enge etu tamu ete enge etu ete eno. Twaula ano byanya byabula manga. Masa saa china chitwabana. Saa chitano mpaka bino. Tatoto ele eno. Miwechi. Miomo. Tushina bya manga bitenda. Ma ele ano otenda bimo bibele tu mema tu yale kimya. Miwechi.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, kwa jina naitwa Josephine Forma, makamu zone leader wa zone ya kwanza, ambaye ndio mwenyekiti wa michezo ya wanawake kwenye zone ya kwanza. Kwa kweli kama alivyoongea mwenyekiti, swala kama hili kwa familia, sisi tunamjua huyu binti alikuwa ni binti wetu ambaye alikuwa akiwa kwenye michezo ya wanawake, na kipindi tulivyosikia kwamba amepoteza maisha, kwa kweli tumeshangaa na tumesikitika, kwa sababu kitu kama hicho sisi tulikuwa tujui kama anaumwa. Kwa hiyo tunachoombeni kwa familia, kwa wale mabinti wetu ambao wamejitolea kwenye michezo, kama akipata matatizo ya magonjwa mtufahamishe, ili tuweze kutoa hata mchango kidogo ambao unaweza ukamsaidia bado akiwa uhai. Hata endapo atapoteza maisha au amejua kwamba kikundi changu ambacho nilikuwa nikikichezea wamenipa mchango na wamenisaidia. Lakini kwa hali kama hii kwa kweli haijafurahisha, na tunawapa pole familia ambayo imepotezwa na marehemu pamoja na kijiji. Sisi tuna majonzi makubwa kwa sababu kwa wale ambao waliokuwa wakijitokeza kwenye michezo, huyu alikuwa ni mmoja wetu shupavu. Hata kama tuliwahi zone ya kwanza, tuliwahi kuchukua kombe, yeye alikuwa ni mlengwa wetu mkubwa ambayo ilikuwa ni tegemezi yetu. Ila tunasikitika kwa sababu Mwenyezi Mungu amemchukua. Tulikuwa tumempenda, lakini Mungu kampenda zaidi yetu. Na ninamkaribisha mwenyekiti wa michezo kambi ili aweze kuongea mawili ambayo atakayeongea hapa pia na kusoma risala. Karibu mwenyekiti wa kambi wa michezo.
Miwechi. Jamani, mie sina mengi sana ya kuongea, ila tu kama mama alivyosema tuna majonzi, lakini tu nimpatie nafasi dakika moja Taratibu ukoje? Ibada zingine zitafanyika kule za kanisa?
Ah.
Hakutakuwa.
Baada nyinyi kumaliza kusema ni mchango tu kusaidia familia na tuna
Nyie mtafanya ibada moja.
dakika 2 inawezekana.
Basi niombe tu mwenyekiti tumpatie nafasi mwenyekiti wa shirikisho dakika 2 naye aongee machache kwa sababu yeye ndo analea wachezaji kambini, ili naye tumpatie kwa heshima hiyo nafasi hiyo. Karibu mwenyekiti.
Wechi, ni kweli mwanadada huyu alikuwa ni mwanamichezo, kwa timu ya Star Girls ya hapa Saint kwenye zoni ya kwanza, na timu hii ya Star Girls iliundwa mwaka 2023, ilikuwa na wachezaji 22 na yeye akiwemo miongoni mwa wachezaji hao 22. Na mchezaji huyu alikuwa mahiri, alikuwa ni striker, ni mshambuliaji kwenye posti ndani ya uwanja alikuwa akicheza namba 11, lakini numero dorsal na maana numero yake ya mgongoni alikuwa anavalia namba 17. Ingekuwa jezi za utaratibu wetu, jezi za Star Girls ingekuwa na namba mgongoni, namba 17 ingekuwa juu ya jeneza, lakini bahati mbaya ni kwamba jezi zao hazina namba mgongoni, kwa hiyo ikawa imepita hivyo. Lakini mchezaji huyu kacheza ligi 4, kaanza kucheza ligi ya zoni ya kwanza na timu hii ndio imechukua kombe akiwa amechangia vya kutosha, lakini wakacheza ligi ya Queen Cup wakaishia hatua ya 16 bora, lakini wakacheza ligi ya GRS wakaishia robo finali, lakini wakaja wakacheza Nyarugusu Wanawake Cup iliyoandaliwa na chama cha mpira hapa kambini, na timu ya Star Girls ndio walichukua ubingwa na ndio ubingwa kwa sasa anashikilia kombe. Kwa mechi alizocheza zilikuwa ni mechi 16 kwenye mashindano yote hayo manne, lakini ikabahatika kufunga mabao 3. Kwa hiyo ulimwengu wa kisoka kambi ya Nyarugusu na nje ya kambi, kwa sababu kwenye grupu zetu za WhatsApp tulisukuma hizi taarifa na zipo mtandaoni kwa sasa. Kwa hiyo tumelia sana kupotea, kuachwa na mchezaji kama mchezaji, ila pole sana kwa wadau wote kwa ujumla, hususan timu ya Star Girls kwa hapa kambi ya Nyarugusu pamoja na familia. Pia tuombe Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Asante sana.
Benu miwechi miomo. Mimi naongea neno moja tu na vijana mnisikilize. Muda unaisha. Neno langu moja ni hii. Zone ya kwanza kwa mwaka huu haturuhusu kanisa yoyote kuja kuzika maiti ya mtu yoyote ambaye hana dini. Wito wangu ni huu tu kwamba kama kijana upo una sababu yote ya kumtafuta Mungu wakati ungali hai. Kuna misikiti, kuna makanisa, kuna sehemu yoyote, tafuta wakati ungali hai. Hatutamani mtu afe ndio tuanze tafuta watu wa kuja kuzika. Hiyo ndio ujumbe wangu. Asante sana.
Asante.
Wao huwezi enda.